Sisi Bodi ya Huduma za Maktaba tumekuwa mstari wa mbele katika kuhifadhi, kutangaza lugha ya Kiswahili kupitia machapisho mbalimbali, kupitia vitabu vya fasihi, lakini hata ambavyo sio vya fasihi ambavyo huwa vinatumika na wanafunzi mbalimbali kwa ajili ya kujifunzia. Na sisi Bodi ya Huduma za Maktaba tuko katika mkondo huo wa kuelekea katika ulimwengu huo wa teknolojia. Tuko kwenye transformation. Tunaandaa mifumo ambayo itaweza kurahisisha mtu kuweza kupata machapisho mbalimbali, ikiwa ni ya lugha ya Kiswahili, ikiwa ni ya nyuga nyingine kupitia mtandao. Lakini pia hivi vyote tunavikusanya vipo vya hard copy, kwa sababu tunaelewa katika jamii yetu si wote ambao wana uwezo wa kupata au ku access hiyo service kupitia hizo ICT devices na vitu vingine. Kwa hiyo tunasema tuko hybrid. Hard copy za kutosha tuko nazo ambazo ni za lugha ya Kiswahili na lugha nyingine na fani nyingine pia, sio lugha tu, hata fani za uhandisi, udaktari, afya na mambo mengine. Lakini pia tunapozungumzia nyuga nyingine kwa maana ya ICT, sisi kama Bodi ya Huduma za Maktaba tunaendelea kuhamasisha hata wale wachapishaji kwamba wanapotuletea kazi zao ni vyema pia kutuletea pia katika hali ile ya nakala laini kwa maana ya soft copy, ili ziturahisishie sisi kuweza kuingiza katika mkondo, watu waweze kupata machapisho hayo kupitia mkondoni ama kupitia online. Sasa hivi tayari maudhui yapo mkondoni kama nilivyosema awali, lakini hayapo 100%, na hatusemi kwamba mfumo wote wa maktaba utahamia mkondoni, kwa sababu bado katika jamii kuna watumiaji ambao hawawezi kufika mkondoni. Kwa hiyo maktaba bado itaendelea kuhifadhi hayo machapisho, ingawa machapisho hayo pia yanaweza kupatikana mkondoni. Kwa hiyo katika mwaka huu tunaendelea na utayarishaji wa mfumo ambao utarahisisha, ingawa tayari kupitia kwenye website yetu mtumiaji yoyote, ikiwa ni mwanafunzi, ikiwa ni mtafiti, anaweza kuingia akaweza kupata machapisho mbalimbali ambayo tayari yako mkondoni.